Tuweze kuendelea kukujuza mambo yalivyo. Tukiendelea ni kuwa huduma za wanyamapori nchini KWS imetambua mshukiwa mmoja ambaye kanda ilizagaa mitandaoni akimchinja ndovu bila huruma katika msitu wa Imenti, kaunti ya Meru. Naibu mkurugenzi wa mbuga ya Eastern Michael Wanjau amesema Kenneth Baabu Muthaura alitambuliwa kwenye video Disemba tarehe 19 mwaka huu. Mshukiwa huyo amekamatwa na wengine watatu kuachiliwa baada ya kukosa kuhusishwa moja kwa moja na kisa hicho. Wanjau amedokeza kuwa wapo washukiwa wengine 10 waliotambuliwa kwenye kanda hiyo na sasa wanasakwa.
And after investigations and interrogations, we were able to clearly identify one individual out of the three. This was Kenneth Baabu Muthaura, and he was presented in court on 25th of November. And the DCI who took over the case were given 14 days to complete investigations. And today this accused is appearing in Nanyuki court once again. Now, through the same suspect and the local leaders, we were also able to identify more people. So we have names of more than 10 people, but unfortunately, they all went underground.